Hapa kwa sababu tunataka kusikia na kujua mpango Mungu alio nayo kwa sababu yetu, na kwa sababu unajua kanisa yetu iko imewekwa kwa misingi ya mitume na nabii, misingi ya mitume na kiunabii. Kanisa iko na deliverance, kanisa iko na prophecy. Kuna vile chanelo yetu inaendanga na kuna vile laini yetu inaendanga na kuna vile misingi tumepandwa katika misingi ya mitume na manabii. Mara nyingi utasikia tukiongea mambo ya kufungwa, kufunguliwa, kutupa vitu kama hizi, unaanza kutembea bila mashinda, zile zimekufunga. Vifungo ni mara mingi. Kuna mtu hajafungwa kifungo fisiko. Ule mtu amefungwa kifungo fisiko ako pale Kamiti, ako Lang'ata, hizo manjela. Na kuna mwingine ni moyo, roho imefungwa, spiriti ya mtu imefungwa, ndani ni mfungwa. Tunadilu na mfungwa, tunapea mtu pesa, huyu mtu hawezi saidia kwa sababu ni mfungwa, hana roho ya kukalisa pesa. Nisikize vizuri, ukipatia mtu pesa na ana roho ya pesa, ana roho ya kuendelesha, ni kama I think ni Marko somewhere there chapter 4 inasemanga somewhere, mpanzi alienda kupanda mbegu, mbegu zingine zikaanguka kwa barabara, kwa mawe, mahali hakuna productive, yani hakuna mchanga, rotuba ya hakuna rotuba. Hizo zote hazikumea, mbegu kama mara tatu hazikumea. Mwingine mbegu ikaanguka kwenye miba ikadungwa, maisha mbaya, Kenya mbaya, haikumea. Lakini kuna ile ilianguka kwa mchanga wenye rotuba. Ile ilianguka kwa mchanga mwenye rotuba ilizaa, ikazaa na ikazaana. Kwa hivyo kifungo inakaanga ndani ya mtu, na wakati mtu anaenda kusaidika, mara nyingi Yesu alipokuwa anakutana na watu alikuwa anafungua roho zao, their spirit. Maana most of the time alikuwa amekutana na watu wako na pepo, wamepagawa na mapepo, ako na roho ya udhaifu, ako na spirit ya infirmity, ako na roho ya wazimu. Siku hizi tunaishi, kuna watu mpaka wako na roho ya ulevi. Ile roho imemkamata ni ya ulevi, hata akipata 100 ataenda kwa mung'ari. Ile roho inamuongoza si ya kumuonyesha ya kufanya kitu ya future ya kesho, ni apate saa hiyo aende kwa mung'ari, hata hawezi save. Utamkuta pale tu, "Pastor, nisaidie na 10, nisaidie na 10." Akienda pata 10 anaenda kwa mung'ari, afikirii future, afikirii kitu ingine. Na Biblia inasema a good father ataacha inheritance kwa watoto wa watoto wake. Ndiposa unaonaga kanisa uanga tunakuwa nurtured, tunawekwa kwa misingi ya kujikuuza. Huduma ni ya kukuuza watu, inatufungua. Niliwaonyesha picha yangu jana vile nilikuwa na vile niko, nikawaonyesha vile nilikuwa mfungwa, hakuna kitu inaweza endelea, nikafungwa pande zote. Mtu anaweza kuwa mfungwa kabisa pande yote, pesa anapata, lakini muulize hiyo pesa yako ni nini nimeifanya? Nothing. Ni mfungwa. Sasa mtu akija kufunguliwa, anafunguliwa spirit. Akishafunguliwa spirit, ndio ile ya mwisho ndio itatoka. Bwana, tafuta mtu nimfunge tu, vile Lazaro alikuwa amefungwa. Napenda kufundisha na Lazaro. Kitu kama inaweza kukufunga, unaweza fungwa na vitu kama hizi utembeange nazo, lakini saa ile utafunguliwa, mguu imeregea. Hii madhe alisema endi nayo. Kuna mtu alikuwa anamwambia tumia, akakataa na hakwenda huko. Siku hiyo aliwekwa kwa thermos, akaskaniwa, kukawa hakuna ugonjwa unapatikana. Tukaendelea tu kumwaminia Mungu, tukamuombea, tukamuanoint, everything ikawa sawa. Monday, Tuesday wakashinda na msichana wake kuzunguka Githurai mpaka hakuna kitu inamsumbua. Nikasikia msichana wake akimuuliza, sasa juu utaki hizi na miguu uko sawa na utaki hata kukatwa hizo nyama ulikuwa unaambiwa, si uende ukapimwe pressure? Akakataa. Akasema sina pressure, mimi niko sawa, nirudishwe nyumbani. Akaniambia hizo zote mnaniambia hizo siendi. Akaamini. Mtu anapoamini anaanza kufunguliwa from spirit. Kufungwa ni ndani, mtu anafungwa ndani, anaonyeshwa huwezi tembea bila scratches. Anaanza kukataa. Na ndio maana hapa nawaambianga kataeni vitu zingine. Hata hizo za kwenda kuongezewa nini nini nini. Amini God.
Na uamini uanze kufunguliwa in your spirit, na moyo wako uwe na maongeo kama ile niliwafundisha wale walikuwa hapa jana. Vile unaongea, what you are speaking kwa anga yako, maneno inaendaga kwa anga ya mtu, maneno inaendaga kwa anga. Mimi nasemanga nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa na church kubwa, nitakuwa nitaijenga, nitaweka hii. Nilikuwa nawapatia picha yangu jana vile nitafanya. Unaongea spirit, kile cha kukataa kataa, na hata liwe liwalo lize nini, kataa, endelea kukataa. Ulisikia Penisi akituambia alikataa, ni mgonjwa, alikataa, alianza kukataa. Mbeleni alikuwa anakubali kila kitu, ni kukubali, kukatwa ni kukubali, akakataa mpaka akakataa ya kwenda kukatwa kanyama. Mtu yeyote anakataa kwa kanyama afauliki. Nawaambia hivyo juu najua kuna wengine mko na wazazi wanaenda kuingia hapo, wanaendelea kusoma. Kataa, endelea kukataa. Refu aliendelea kukataa. Kuna vitu you have to refuse them. Refuse. Let your spirit be strong. Proverbs 24:10, mtu anisomee. Faster, faster. Proverbs 24:10. Ile iko kwa simu. Proverbs 24:10. Kataa. Kataa. Kuna vitu utakao hata kuna vitu utaona kwa ndoto useme sio mimi ni wewe. Sio mimi nilikuwa kwa gereza. Hizo mila zenu mnatuletea hapa zitawafunga, zitawaua. Endeangeni kwa mila. Kukunywa uji. 24:10.
Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 24:10 inasema, ukikataa tamaa wakati wa taabu,
Ukikata tamaa wakati wa taabu,
jinsi gani nguvu zako ni kidogo?
jinsi gani nguvu zako ni kidogo. When you fail in the days of
If you faint in the day of adversity,
if you faint or fail in the days of adversity, thank you, your strength is small.
your strength is small.
Tunapimwa ndani, strength zetu zinapimangwa ndani. Daudi angeongea kama wale Wafilista, kama vile kikosi ya Sauli ilikuwa inaongea, Daudi angeuawa na Goliathi. Maneno ya mtu alianza kujijaza ndani. Daudi akiulia giki kinasumbua nani? Hii kipi kinasumbua nani? Mimi ni jeshi ya Mungu. Anauliza mbele yangu, mimi ni jeshi ya Mungu. Kile kinatoka ndani ya mtu ndio kwa kina sustain hiyo mtu. Maisha ni roho. Life is in the spirit. Life is in the spirit. Ministry is in the spirit. Huduma iko kwa spirit. Ikitolewa kwa spirit imeenda. Maombi iko kwa spirit. Kuhubiri kuko kwa spirit. Neno linakaanga kwa spirit. Neno halikaangi kwa mawazo. Neno si kama hizi matangazo tunatangazanga hapa. Kuna different ya mtu wa matangazo lazima akumbushwe na asahau. Unasikia akitangaza inabidi akumbushwe na asahau. Neno halikaangi kwa mind, si matangazo ya church. Neno linakaanga kwa anga, kwa spirit. Mimi nabebanga neno, naenda nalo, naingia nalo kwa gari. Na kuna wakati Mungu ananiambianga kama leo, wachana nayo. Na nikakaa tu nikakubali. Mimi uongozwa na spirit. Na mimi niliamua sasa sitawahi fanya kitu sitaona Mungu. I'll never. Kama Mungu ataweka evidence that he was there, I better not preach. Hakuna haja ya kuhubiri mahali hakuna Mungu aonekani. I will never preach. Kama Mungu hatadhihirisha alikuwa kaalama, injili hatahubiriwa hivyo. Neno linakaanga kwa anga, kwa spirit. Alibebangwi na mwili. Na ndio Yesu alipoulizwa siku moja, mbona wewe Yesu hamuogi mikono mkikula? Yesu alisema sio, hiyo inaenda kwa tumbo. Hiyo ni mapupu tu, utaenda upupu. Hiyo haina shida. Lakini kile kinatoka kwa spirit ndio kinadetermine huyo mtu. What comes from the spirit? What is that come from your spirit? What is in your spirit? Ni nini umenenewa? Kuna watu wamenenewa kuhangaika. Kuna watu wamenenewa kuisha. Kuna mtu alienda akaweka iti hapo, akakunenea, akakwambia hautawahi fanikiwa, utaishi hivyo. Kuna mtu alikwambia unaona ile damu nilitumia ndio ilifunga damu yako. Kuna mtu anakujanga kulala na wewe na sikulala na wewe. Na kuna time anajua aki make sure amelala na wewe, we ako kwa hizo. Hiyo damu peke yake hautawahi zitoa. There are people they are sent by demons waweke maangano kama ujui. Kuna mtu alilalisana na wewe siku ile hafai.
Na yeye alikuwa anajua, maana alijua akinena na wewe hiyo siku damu yake iko hivyo, there is nowhere that you will go. Na wakaweka covenant na mapepo. Na ndio maana unaonanga watu wengine wanakuanga na shida ya bleedings, haishi na vitu zingine. Kutoka hapo ianze kukukoroga huko ndani. Kutaka mtoto ni kisirani, kila kitu kimefungwa huko ndani. Kuna watu wamefungwa ndani, kifungo yao iko ndani, si nje. Mtu akifunguliwa ndani na awe sawa, si mgonjwa ndani, hana kwashiorkor ndani, hana COVID ndani, hana magonjwa ndani. Huyo mtu akiwa na kisirani ndani, ngazi iko kwa tumbo. Ndani ya tumbo kuna maasidi, ndani ya tumbo kuna masukari, huko ndani kuna ni kugonjwa. Huyo mtu atakaanga hivi, nitafutiwe uva, nipelekwe Kiambu, nitafutiwe uva. Ugonjwa inaanzanga ndani. Hivyo tu, ukirushiwa kisirani ndani na ingie kwa anga yako, utaishingi na mashinda aishi mpaka kile kitu kipate spiritual, kipatane na mtu wako kwa anga za juu za manjuu, aende. Hata wengine Mungu anawatumanga mpaka siku ile ile mlioana 2000 and fulani, unaona alikutajia miaka ya 2000, kuna mwanaume mlikuwa na yeye alikuwa 1 2 3 na kuna kitu mlifanya, alifanya kwako na hukujua. Mwingine anakuja na kuambia, unakumbuka one time nguo yako fulani ilipotea, ulitafuta na ikaenda na ikiendanga, na baadaye ukaiona. Vile siku moja mama Karo hapa alikuwa nguo yake inapotea, mimi nikiwa nimesimama hapa na ubiri, namwambia kuna jacket yako naiona Ruiru. Kumbe kuna mtu anataka kwenda kutumia ile, ameitishwa. Ameitishwa. Do you know bwana yako anaweza pitia mahali na spray iwe spray ya uchawi, si spray ya uchawi. Ndoa yako haitawahi simama. Alishatolewa, alipigwa spray na si spray ya uchawi. Kwao iko na maana. Alienda kule wakaendea kwa mamba crocodile za kwao, ikawekwa kwa kachupa, akaambiwa enda tumia hapa, changanya hivi, hakikuja hivi, mwekee hivi. Kama watu wanawekewa mchele na kuna wengine wanasprayiwa, since hiyo anga hiyo roho itaingia ndani yake through spray. From there atasikiaga kama unanuka mavi. Unajaribu kuzisukumia kwake, hakupendi. Ai, usiniguze, hata naweza lala kwa kiti. Amekufunga na sio, alitumiwa kiroho tu kiko kwa anga. Aliwekwa najisi na mama fulani hapo mahali fulani. Biashara yako inaweza angushwa na mtu akuji hapo. Anatumia anga, anapanda kwa anga za majuu, anapewa instruction, anapuliza akiwa kwa nyumba yake. Hizo nimepuliza ni roho. Roho gani? Kunguni. Kwa fulani kuwe na kunguni. Utasikia kwa nyumba ikifika masaa fulani, 5 saa 8 ya usiku, anga imebadilika. Umeanza kusikia uncomfortable. Ni kama ni harufu imekuja. Baada ya hii harufu utakutana na tuvitu tumekufia hapo. Utakutana na tuvitu hapo tunatembea. Utakutana na konokono imechora line. Imechora line. Nilikuwa naombea jamaa mwingine pale Bima Road. Walinipenda tu nikihubiri kwa basi. Mimi sikuwa najua amenipenda hivyo. Sasa akaniamini. Sasa aliwekea mke wake, wamebarikiwa. Alikuwa kwa serikali, kwa kazi nzuri. Akawekea, na sitaki kelele ya watoto. Akawekea mke wake kazi nzuri sana ya domestic, hizi vitu za urembo. Mpaka anauza simu. Alikuwa anafanya hizo, anauza simu, anauza ufas, anauza mpaka vitu za electronic. Kuya unaona duka yake imeziweza. Haya. Bwana yake na yeye, oh, alikuwa anauza magari. Bwana yake alikuwa anauza magari. Ili wamwangushe wamtoe kwa magari, alitumiwa msichana mmoja tu hapo mbele. Mbele ya gari. Huyo msichana hakujua, akaenda tu. Kuna mtu tu anakuja anawekelea mkono kwa vitu zile unauza kwa mlango wa nyumba yako. Yaani kuna mtu tu atafanya tu anga yake. Hata mtu unamkaribisha anakaa kwa sofa set yako. Hebu nisaidie na maji. Yeye atajua vile amefanya. Akiamka hapo ameacha alama. Sasa ili amalizwe, aliamka asubuhi baada ya hiyo. Na ni mtu alikuwa anamtaka. Lakini alitumia uchawi huyu msichana ili amshike, wakosanishwe na bwana na ule bwana yake. Asubuhi tu akakuta konokono iko kwa steering. Kufungua gari hivi tu, ile kitu kinakaanga makamasi.
Kimeshika hapo. Kinaitwa aje? F kikwenu. Eh? Hicho kitu kinakaa, eh? Hizo vitu hicho kinakaa na kiko na tu antenna. Sasa akakuta hivyo tu, akachukua, akafikiria ni nomo, akatoa, ajui vile kilitoka. Unajua kuna zile ukiona utaiona tena, vile umeiona hapo, hata uitafute tena hapo hautaiona, ikadisappear. Mke wake naye kwenda kufungua kazi, akakuta line mahali ilipitia, ilitoka mpaka ikaenda kwa duka ya bwana mke wake, mahali ilipitia. Ni wao walikuwa wananipea ushuhuda vile kazi iliisha, ikapitia ikachora line. Kumbe waliwaambia from today hakuna customer atawahi ingia hapa. Mnafuata hizo duka zenu kabla ukiona vile kunaendaenda. Saa ingine enda tu simama hapo kitu, hata kabla uingie kitu ikunenee tu, kama utakuwa na malaika mzuri. Hakwambia anointi hapa. Ndio kuna wakati ukiwa umelala kuna mtu anaenda kukanyanga hapo tu. Ajifanye tu, aweke matakataka yake hapo na aende. Kutoka hapo kwako kukanyangwa tena. Hautajua vile watahamishwa kiuchawi kali. Sasa alikuta konokono imechora line ya kiuchawi. Kwani kuna mtu ananunua? Wacha rent nayo ianze, landlord anataka kujua hukuuza, sio ni yako. Wacha kiumane. Wacha ule naye kule kwa magari agonganishe magari. Wacha afutwe kazi. Ameanza kutegemea kazi ya bibi yake sasa. Hayuko job. Ile ya bibi yake nayo ile ile konokono ikawekwa hapo. Lastly, madam alimpigia. Kumbe madam alikuwa na namba ya mzee, walibadilishana namba. Mzee hakuwa anajua, alijua baadaye aliposikia nikihubiri hizo vitu. Akampigia akamwambia, na nilikwambia bado. Ukisikia kamutu fulani mahali kamesema nilikwambia bado, my friend, sikudanganyi, inua ibada. No matter who you think you are. Unajua sahi anakwambia bado, anajua unaumia. Ndio kuna watu wanaharibiki mtu na wanasense, wanakumonitor. Yao wanatumia. Unaona watu tunakwambia tunafanyanga hivi. Ndio tunakujanga kwa kutumiwa. Na waambianga hapa mnacheka nikiwaambia kuna mende zinakuanga na gogos. Eh? Mende za gogos. Uto tu vitu unaonanga na kako sensitive na utakaona tena. Kanapelekanga information. Unasikia huyo anakupigia, anakuambia na nilikwambia bado. Ukienda kwa simu ya bwana yako unakuta tu text message tunamwambia nilikwambia bado utaachana. Vile ulinifanya. Ukisikia kitu kama hiyo, chukua sacrifice ya kunyamazisha masauti. Enda kwa madhabahu ile unaamini. Hiyo sacrifice si ingine ya kunyamazisha masauti. Na ndio maana sasa niko na ibada inaitwa Candle Lighting Service. Mahali uliwekwa kwa nyungu kwa giza. In the mighty name of Jesus, tutakapoakisha hizo mataa katika ulimwengu wako, kutakuwa na nuru. Ulimwengu wa Farao kutakuwa na giza. Itakuwa kama vile ilikuwa Misri. Ulimwengu wa Farao kutakuwa na mende. Hizo zilikuwa hilo wakati panzi, alitumiwa panzi. Ulimwengu wa wana wa Israeli, wale walitembea na madhabahu ya Mungu na Musa, maandiko inasema kulikuwanga na right pande yao. Hiyo ni ibada ya Sunday, don't miss. Nataka nisomewe, niongee sasa, niingie kuhusu kuongea kuhusu kujitenganisha na madhabahu. Na mimi nimeongea hii kitu hapa sana. Let me repeat it again. Kuna mahali inafikanga unafanya ibada inaitwa separation. Na hiyo sitaongea tena. Maana watu wanatoka hapo wanaenda kuhangaika. Mtu ameokoka hapa, amesikia mafundisho ya apostle. Sasa ile kuna wale wameshika mafundisho yangu na ninawajua, wameshika. Hawakibakimbii uchago hivi tu. Auntie. Unaenda huko unatawanywa tena. Unaingia kwa madhabahu ya uchawi tena. Unaenda unaingia kwa madhabahu. Kwanza unatoka kwa njongule. Ugeta kwa njo? Ah, masi unajua. Si unajua tumetembea na wewe sana. Imagine mtu anatoka, imagine mtu ameanza kusaini hapa, mpaka mnaona ameanza kusaini. Tondo wa ukoma na asikizangi, amerudi pale tena. Oh. Fanya hili mara saba. Oh. Akitoka hapo tumbo nauma. Akitoka hapa miguu nauma. Akitoka hapo nywele inapotea. Unajua nywele inasimamianga nini? My friend, usicheze na nywele yako.
Najua na hiyo ndio mwanamke aliguzisa Yesu. Alijua power ya nywele. Mwanamke alikuwa anaitwa Mary. Mary alichukua nywele yake anointing miguuni ya Yesu. Yesu mpaka akasema huyu amejua si. Ukiona unanyolewa kwa ndoto, penda maombi. Hakuna kitu.